Moja kwa moja kutoka Milimani Koti, mpenzi mtazamaji wa Sam TV. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kiongozi ama muungano wa Azimio la Umoja kwa siku ya leo walikuwa wanafikisha kesi yao, yani petition, na wameweza kufikisha hapa hivi mpenzi mtazamaji, ili kuweza kupinga matokeo ambayo yaliweza kutolewa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC, ambayo ilikuwa inaongozwa ama inaongozwa na Wafula Chebukati. Ukiweza kuangalia hapo hivyo mpenzi mtazamaji, huyo ni Peter Kenneth, kuna Kalonzo Musyoka, kuna Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja, kuna kinara wake kinara msaidizi Martha Karua ambao na viongozi wengine mpenzi mtazamaji, akina Charity Ngilu ambao wameweza kusindikiza kiongozi wao ambaye ni Raila Odinga kuja kuweka petition ya uchaguzi ambao ama matokeo ya uchaguzi ambayo yaliweza kutolewa. Ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, Azimio wameweza kujipanga kwa zaidi, wameleta mabox mpenzi mtazamaji, mabox yani wameleta evidence, wanasema kwamba ni evidence ya kutosha ili kuweza kuomba mahakama ya juu ya Supreme Court kuweza kutupilia mbali ushindi wa Daktari William Samoei Ruto ambaye aliweza kutangazwa. Ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, hiyo ni gari ambayo ilikuwa imepakiwa na boxes hizo ambazo unaona zikiendelea kutolewa hapo hivyo, zikiwa na evidence ama ushahidi wa kutosha. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, msemaji mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Raphael Tuju alikuwa ametuambia hapo awali kwamba wamekusanya ushahidi tosha kutangia jinsi ambayo zoezi la kununua karatasi liliweza kufanywa, upigaji wa kura, atukuje utangazaji ama kutangaza kwa matokeo ya uchaguzi ama kiti cha urais. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni kana kwamba wamejipanga vilivyo. Ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, boxes kuweza kuletwa gari tatu, sio mchezo, kumaanisha kwamba evidence ambayo imeweza kuletwa hapa hivi si ya mchezo. Kila ambacho mpenzi mtazamaji tunazidi kusubiria tuweze kuona jinsi ambavyo mahakama itaamua kesi. Kumbuka kwamba kisheria mahakama kuu ya Supreme imepewa siku 14 kuweza kusikiliza na kutoa majibu ya kesi ambayo itakuwa imewasilishwa na muungano wowote. Kwa hivyo kesi hii kuweza kuwasilishwa kwa siku ya leo, wanao siku 14 kuweza kusikiliza, na mnamo tarehe 5 Septemba mwezi ujao ndipo Supreme Court itaweza kutoa uamuzi wao iwapo tutaweza kurudia kura ama waweze kusema nani aliweza kushinda. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari 1, zidi kupiga subscription. Naitwa Edwin Onyancha.